Kitu itaendelea. Asipotoka ataendelea kuingilia manchi jirani akina DRC na akina Sudan, na inatuletea matatizo kama hiyo unaona ya chai. Unaona? Asipotoka hii maneno ya university financing model hawezi rekebishwa. So tunasema hii Kenya pahali imefika, na rais asikie. Unajua, naona kama hataki kuelewa. He is a problem, na ndio tunamzungumzia kila siku, kwa sababu hiyo ndio shida. Kwa sababu kabla akuwe rais hatukuwa na hii shida yote, watoto walikuwa wanasoma, HELB was working, ilikuwa inafanya kazi nzuri sana. Sasa nikuulize pale boda ya Borabu, wakati CS Matiang'i alikuwa interior, wakati ya Uhuru Kenyatta, kulikuwa na ASTU hapo kati ya mpaka ya Borabu na Bomet, na kulikuwa na amani. Rais ameingia, ametoa hao askari karibu yote, amepeleka pale naitwa nini, Sondu, pahali Wajaluo wanapigana na Wakipsigis. Yeye ameona hao Wakisii wacha waumie, amepeleka pale. Sasa hii usalama kati ya boda ya Borabu hapo itarekebishwa huyu akitoka, kwa sababu mwenyewe ndiye ametoa amri, na mimi ninajua, nina uhakika kwa sababu nilikuwepo. Amesema hiyo askari toa, wachana na hiyo watu, wapelekwe huko Sondu wakasaidia watu yangu. Sasa bila yeye kutoka, hiyo shida itarekebishwa namna gani? Huyu rais ameweka maadvisors zaidi ya cabinet, ni one man show, ndio anajiadvise yeye mwenyewe. Hao maadvisor ndio wanafanya na yeye na anawaadvise vile watamuadvise. Sasa hii Kenya itakaa namna gani? So ndio mimi nasema, na ningetaka Ruto aelewe vizuri, asikasirike tunamuongelelesha. Unajua hata pale kanisani shetani anaongelelewa kila Jumapili tangu hii dunia iliumbwa, kwa sababu ndio shida ya Mkristo na binadamu.
Lakini rais sio shetani.
No, I'm just saying, napeana example. Why, kwa nini rais halalamiki? Na yeye anaenda kanisa kila Sunday. Kila siku watu wanapigana na shetani pale kanisani kila Sunday. Kwa sababu ndio shida ya binadamu, ndio shida ya Mkristo, ndio lazima shetani ashindwe, aangaishwe. That is why mimi napeana example, sisemi yeye ni shetani, napeana tu example. Why do we fight the devil throughout bila kuchoka, na tunarudia kila Jumapili? Rais ndio shida ya Kenya. Mpaka aondoke, he'll be our agenda. Na ataendelea kuwa agenda yetu kwa sababu ndio shida ya Kenya, ndio ameharibu Kenya, ndio amefanya Kenya kuwa criminal enterprise. Iko muhindi moja anaitwa Jayesh, mwingine anaitwa Adil, wako pale State House kila siku. State House is a crime scene. It's a scene of crime. Wanapanga mambo ya biashara yote, mambo ya affordable housing ni biashara ya huyu muhindi anaitwa Devki, ndio anafanya, anauza chuma, anauza simiti, anauza mabati. Hii affordable housing si ya kufaidisha Wakenya, ni ya kumfaidisha wafanyabiashara.
Lakini Your Excellency, sisi hatuna ushahidi wowote.
Si mimi nakueleza sasa, uende chunguza, uulize pale kwa Ministry of Housing, utakuta kila mtu amepewa contract ya kujenga affordable housing, ako na subcontract na Devki. Huyu Jayesh ndio mwenye Nairobi West Hospital, ndio amefanya hii maneno ya SHA 104 billion, ambaye ni project inge cost 800 million kama ingekuwa pale kwa NHIF. Unasikia? Mambo ya insurance ya polisi, mambo ya insurance ya walimu amechukua, ameharibu. Saa hii walimu wakienda hospitali hawapati matibabu, polisi wakienda hospitali hawapati matibabu. Ndio hii maneno yote turekebishe, kwa sababu rais ameingisha biashara katika uongozi wa Kenya. Kenya imekuwa a criminal business enterprise. Ndio hii Kenya turegeshe pahali inatakana kuwa. Lazima tumuondoe huyu William Ruto. Kwa hivyo ningetaka kumwambia pahali yako, ataendelea kuwa agenda yetu every day. Na si yangu kama kiongozi, ni agenda wa Kenya. Ukiingia kwa Uber ndio maneno watu wanazungumza. Ukienda kwa saloon ndio maneno watu wanaongea. Ukienda kwa kinyozi ndio maneno. Ukienda kwa matatu, ukienda kwa tea buying center ya chai, ukienda kwa bar, kwa hii mabaa yote Nairobi usiku wanaiba Ruto aende nyumbani. Sio mimi nakuanga huko kwa klabu, mimi sikunywi pombe. Wanaiba wenyewe bila hata mtu kuwaambia. Stima tu ikisimika usiku wanaanza hiyo wimbo, kwa sababu it's a national agenda, it's a national conversation. Na maneno ya Ruto must go, it's not my agenda, it's an agenda of the people of Kenya. And there is nothing he can do. Alijaribu kuambia watu ya jeshi ati wasimamishe, there is nothing they can stop. Niliona CDF, Chief of Defense Forces, akionya Wakenya ati wasiseme hiyo. Sasa ndio tukasema okay, kama jeshi wako na shida tubadilishe kidogo kuliko tuseme Ruto must go, tuseme one term. Sasa ni njia tu, najua there are semantics, tunabadilisha tu lugha.
Okay. Your Excellency, before elections ama wakati wa kampeni Ulikuwa na matatizo sana. Ulizungumza maneno mazito sana kuhusu aliyekuwa rais. Na aliyekuwa rais alikuwa ni mdosi wa Fred Matiang'i. Hii arrangement ya kufanya kazi na nyinyi ikoje, and what do you say about that?
Sielewi vizuri.
You had an issue na President Uhuru Kenyatta wakati alikuwa ofisini na Fred Matiang'i wakati walikuwa wanaongoza, ulisema wameharibu nini, usalama iko sawa.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
In fact hata wakati mmoja ulishikwa ukasema Uhuru Kenyatta ndiye anasukuma hii maneno. Unaongelelea sasa mnafanya kazi na wao, ni interest zako ama ni za wananchi?
Yeah. Hapana, za nchi. Unajua Rais Uhuru Kenyatta, mimi nilikuwa PA wake miaka mingi sana na tunajuana vizuri na rafiki yangu. Lakini siku walipitana na William Ruto, mimi nikakuwa pande ya William Ruto kwa sababu William Ruto aliniahidi ya kwamba Uhuru amemnyanyasa, nikamwamini. Na yeye mwenyewe akasema hata wasinyanyasa naibu wake, amekuja kunyanyasa na kunifukuza. Unasikia? Sasa ile Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia tujiadhari William Ruto, tumekuja kuona. Na ndio mimi hata nikaomba msamaha kwa Rais Uhuru Kenyatta kwa sababu kama tungemsikiza tungekuwa kwa hii shida. Unasikia? Kwa sababu yeye ndiye alikuwa anakaa na yeye pale. Huyu Fred Matiang'i tulikuwa na shida na yeye, si kwa sababu ilikuwa kibinafsi, ilikuwa strategic and political. Alikuwa ndio nguvu ya Uhuru Kenyatta. So ilikuwa ukitaka kupambana na Uhuru Kenyatta, kwa sababu huwezi pambana na yeye direct, unapambana na mtu yake ile iko na nguvu. Na hata juzi tumekuwa na CS Matiang'i tumecheka, tulikuwa na yeye tukacheka sana. Nikamwambia CS, mimi sikuwa na maneno na wewe, lakini wewe ndio ulikuwa umeshikilia Rais Uhuru Kenyatta na tulikuwa tunashindana na yeye. So ndio tuweze Uhuru Kenyatta lazima tungekulenga. Na nikamwambia vile vile na nyinyi, mimi upande ya Ruto nilikuwa na nguvu sana na nyinyi mkanilenga kwa sababu mliona mkinihangaisha kidogo umaarufu wangu utaenda chini na labda nikufe roho. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni siasa wakati huo. Wacha nikuambie, there are no permanent friends and enemies in politics. It's about interest. The interest now is to save this country. Naona? Na ndio Rais Uhuru Kenyatta na sisi tumeweka tofauti zetu kando. Huyu Matiang'i na mimi na wengine tumeweka tofauti zetu kando because Kenya is bigger than all of us. Na sisi hatuna nchi ingine ya kwenda, ni nchi hii tu. So sisi tumejitolea. Naona? Na lazima pia tuseme ukweli ni kwamba tukiona kiongozi ako na maono na ako na experience ya kuongoza, the fact that tulikuwa tumekosana hapo mbele kisiasa hawezi fanya sisi tusione umaarufu wake. Kwa hivyo huyu Matiang'i tumeona tunaweza saidiana. Yeah, amenitafuta, nimemtafuta, tumetafutana. Okay. He was looking for me, I was looking for him. Both of us were looking for each other. So siku tumekuja kukutana, sema ndugu, nilikuwa nakutafuta, hata mimi nilikuwa nakutafuta, kwa sababu tunaona we need to come together. Lazima tukue pamoja, tuokoe nchi yetu. Kwa hivyo hakuna wasiwasi. Ndio.
Leo hii rais akupigie simu kwa maneno yako, there is no permanent enemies in politics.
Offense.
Akwambie nilikosea na sasa nimeona makosa yangu, nataka ukuje tuunde serikali.
Tutaunda, lakini nimekueleza shida ni rais. Hata akinipigia simu, huyu rais ni muongo, hawezi badilika. Na Kenya ameharibu. So mimi hata akinipigia simu itasaidia nini? Hakuna kitu tunaweza fanya na Rais William Ruto kwa sababu mwenyewe ameharibu Kenya. Nikimwambia unaharibu, mimi nijaribu kumuongelesha nikiwa niaba yake, nikiwa naibu yake.
Na akisema ameona makosa amerekebisha sasa.
Lakini makosa si kwangu, kwa Wakenya. Okay, mimi tunaweza semeana, mimi kama Rigathi Gachagua, mimi ni Mkristo, mimi sina maneno, naweza semeana na rais. Ile amenitendea mimi, ile amenidhulumu, ameniaibisha, amenihangaisha, amenitumia watu Limuru kuniua, ametuma watu kanisani Mwiki kupigana na mimi kanisani. Hiyo mimi naweza msamehe kwa sababu mimi ni Mkristo. Lakini yale mambo yako Kenya itarekebisha, itakuwa imerekebishwa tukisameana. Kenya is bigger than me. It's not about Rigathi Gachagua. Sio mimi. Na sio mimi niko against William Ruto. It's the people of Kenya. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Mimi nasikiza wa Kenya. Mimi yale nasema si yangu, ni ya Wakenya. Kwa hivyo rais akitaka kusameana na mtu, sio mimi, aongee na Wakenya. Ambie Wakenya, tafadhali nilidanganya nyinyi, naomba msamaha. Nilileta ufisadi, nitawacha. Nimeleta Wahindi wachukue Kenya kwa biashara zote, nitawaondoa. Hii maneno ya university education nitawacha kuingilia. Mambo ya SHA nitaondoa, niregeshe NHIF. Rais apate mazungumzo na Wakenya, arekebishe tabia yake kama anaweza, awapatie Wakenya nafasi.
Aongee na Wakenya, sio mimi. Mimi siongei mambo yangu kama Rigathi Gachagua. Mimi ni mtu mdogo sana. I'm just an individual. Na mimi sina shida na rais as a person. Mimi niko na shida na yale ambaye yanatendeka Kenya na yale makosa ambaye iko Kenya. Hiyo ndio shida langu. Kwa hivyo yeye akitaka aongee na Wakenya, sio mimi. Mimi sina shida.
Umesema mnazungumza na Fred Matiang'i na viongozi wengine.